Tupo leo hapa kwa ajili ya mafunzo au Girls Forum kwa wanafunzi wetu ambao wamehitimu kidato cha nne mwaka jana na wamepata ufaulu mzuri ambao wamechaguliwa kwenda kidato cha tano. Sisi shirika la CAMFED tunashughulika na kusaidia watoto wa kike ambao wametoka mazingira hatarishi. Tunawapa mahitaji ya muhimu kama pedi, daftari, na kwa wale wanaotoka umbali mrefu tunawapa nauli na wengine wanapewa baiskeli. Tuliona tuwekeze kwa mtoto wa kike kwa sababu hili ni kundi kubwa ambalo tunaona lina changamoto sana shuleni. Mtoto wa kike akikosa mahitaji ya muhimu inaweza kumpelekea akaacha shule, lakini akawa na utoro na mimba za utotoni. Tumeona kuna faida kubwa sana tangu tumewekeza kwa mtoto wa kike. Kuna watoto wengi ambao wanatimiza ndoto zao na wanafikia malengo yao. Kuna wengine wamefika vyuoni, wengine wamepata kazi na wengine wanajishughulisha na shughuli za biashara. Hii ni kwa sababu tunaamini kwamba ukiwekeza kwa mtoto wa kike basi umeiokoa jamii nzima. Tumefaulu kwa kufikia watoto wengi kwa mikoa yetu 10 ambayo tupo, ambao watoto wengi wameshafikia mahitaji yao ya muhimu. Kwa kweli tunajivunia sana kwa huu mradi wetu wa CAMFED kwa sababu kwa hivi miaka ya karibuni tumefikia ufadhili wa kidato cha tano na sita zaidi ya watoto 55,000 ambao yamkini tungewaacha pengine wangeingia kwenye changamoto za kwenye dunia kama kupata mimba za utotoni na kuacha shule na kushindwa kufikia malengo yao.
Sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho tunaandaa maisha yetu, sawa? Huwa napenda kusema hivi, hakuna jipya chini ya nini? Ya jua, hakuna jipya. Wewe maisha yako unayatengeneza kuanzia sasa, na huyo mwingine anayekupenda pia anaweza akasubiri mpaka ukamilishe nini? Malengo yako, si ndio? Naamini mmepambana sana, mtaendelea kupambana mpaka kieleweke, si ndio? Naombeni mseme tutapambana mpaka kifanyaje?
Kwa uzoefu wa kupokea watoto wanaofadhiliwa na CAMFED, tunakuwa tunafarijika sana sisi wakuu wa shule tunapokuwa nao, maana tunarahisishiwa kazi. Watoto hawa wanapewa mahitaji yote. Kwa hiyo hatupati ugumu katika kuwalea, wanajitosheleza kimahitaji, na wengi wanakuwa tayari wameshajengewa uwezo, wanakuwa motivated. Na kwa experience ya miaka niliyokaa hapa, wanafunzi wanaofadhiliwa na CAMFED, sina historia ya kubakiza hata mmoja bila kujiunga chuo kikuu. Kwa hiyo wamekuwa na mafanikio makubwa baada ya safari yao ya kidato cha sita, wanakwenda moja kwa moja vyuo vikuu.
Katika shirika hili limeshuhudia vitu vingi. Cha kwanza limetusaidia katika masomo yetu, japokuwa wazazi wetu walikuwa na kitu, lakini lenyewe limetusaidia, tumefikia malengo yetu na tumesoma bila kikwazo chochote kile.
Ilikuwa inatupatia vifaa kwa sisi wasichana kama pedi, nguo za shule, sola za kujisomea wakati umeme unapokuwa haupo, kwa sababu nyumbani kwetu sisi hatuna umeme.